Malengo ambayo mwalimu alipewa na ukilinganisha na squad ambayo yuko nayo ni vitu vili tofauti.
Mm.
Yaani kwa mfano umepewa silaha, umepewa mission kwamba tukashinde vita, alafu silaha ambazo unapewa sio wezeshi kuweza kushinda vita.
Mm. Mm.
Kwa mantikio kivyovyote vile unaweza kawa una maarifa ya vita lakini ukafeli kuweza kufanikisha kushinda vita.
Mm. Mhm.
Ndio kitu ambacho kwa Simba kinaonekana, kwa maana wachezaji wengi ambao wapo kwenye kikosi cha Simba ni wachezaji ambao kwa saizi quality yao imepungua.
Ndio.
Yaani kuna wale ambao wamedrop, kuna fatigue, unajua kuna wachezaji ambao wametumika muda mrefu.
Mm. Mm.
Kuna fatigue, kuna kitu kinaitwa fatigue kwenye mpira wa miguu, kwa maana mchoko kwa wachezaji akitumika mara nyingi, kwa unakuta anakuja ana staki.
Mm.
Lakini kuna wengine ni wachezaji ambao kwa asilimia kubwa kiwango chao ni cha level ya chini, hawawezeshi kuweza kufikia malengo ya Simba.
Mhm.
Unajua kwenye kila malengo kuna kiwango ambacho unaweza ukafikia.
Mm.
Kwa mfano labda ukasema bwana, mimi nahitaji niweze kutengeneza barabara, si ndio, ya kiwango cha lami.
Okay. Mm. Mhm. Ndio.
Kwa kiwango cha lami nafikiri kuna demands za kuweza kutengeneza barabara ya kiwango cha lami. Huwezi ukatumia jembe kukwaa mwisho wa siku ukafanikisha au kuchanganya simenti na nini kwa kutumia mkono.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe na mashine.
Mm.
Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba ukiangalia kwenye kikosi cha Simba, wale wachezaji ambao wapo kwa sasa na mwalimu ambaye alikuwepo, mwalimu ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana barani Afrika.
Mm.
Lakini wachezaji ambao wapo kwa asilimia kubwa ni wachezaji ambao hawezi kufikia malengo ambayo Simba wameyaweka. Malengo ni makubwa kuliko wawezeshaji.
Okay.
Yaani wachezaji wa Simba wengi ambao wapo ni ngumu kuwakuta kwamba wanaweza kabatwa na vilabu vikubwa, hasa katika kufikia kule ambako klabu imetarget kuweza kufika, kwa maana kwenye hatua ya nusu finali.
Mm.
Wao mara nyingi wakikompete sana unakuta wametumia nguvu, wamefika robo finali.
Mhm.
Na kwa mfano ukiangalia kwa msimu Simba kuweza kufika robo finali ni kama vile bahati, kwa sababu kiwango chao kimekuwa sio kiwango rafiki sana kuona kwamba wanafika katika mazingira yale kwa maana ya robo finali.
Mm.
Hata kwenda kwao kumekuwa kwa kusuasua. Sema tu kuna experience ambayo wako nayo kwa wachezaji wao, kwa baadhi ambao ndo wanafanikisha kuweza kufika pale, lakini kiuhalisia bado timu ipo na wachezaji ambao wengi wao kiwango chao sio cha kuweza kufanikisha malengo ya Simba.
Okay. Mm.
Kwa asilimia kubwa Benchikha ukiangalia kwenye mechi nyingi ambazo alikuwa anasimamia kama head coach, ni kwamba ni kama vile kile ambacho alikuwa ana input kwa wachezaji walikuwa hawaendi kutekeleza, kwa maana namna ambavyo wana deliver ni tofauti na kile ambacho mwalimu anakifanyia kazi kwenye viunga vya mazoezi.
Okay. Mm.
Kwa nilimsikia kwenye interview moja nikimnukuu ni kwamba miongoni mwa timu ambayo amekutana na wachezaji ambao wagumu kuelewa kile ambacho anakifundisha ni pamoja na kikosi cha Simba. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kile ambacho anakifanya watekelezaji wanaenda kutekeleza chini ya kiwango.
Mm.
Tafsiri yake kwamba kila plani ambayo mwalimu ana plani kwenda kukifanya wanamkwamisha, hawafikii kile ambacho anatakiwa, ndio anatakiwa kuweza kukifanya.
Mm.
Ndio maana kila mechi kukawa kuna consistency ya kufeli.
Mm. Na wengi wanaamini kwamba mjuzi, hiyo kauli hiyo tu ndio iliyomuondoa Benchikha pale Simba, kwamba ana mkali kwa wachezaji, anawabagua wengine, sio wanatumia lugha chafu, asababisha mpaka Baleke akaondoka na vitu vingine. Unaamini katika hilo na si matatizo ya afya ya mke wake?
Ya matatizo ya afya ya mke wake inaweza kawa sababu ya tatu, ya nne mpaka ya tano.
Mm.
Lakini cha kwanza kabisa nafikiri ni kufelishwa na mazingira ya kutendea kazi, kwa sababu kama ingekuwa mke wake anaumwa sawa, tunaweza tukasema kuna matatizo ya kifamilia, anaweza akaenda mwisho wa siku akarudi.
Mm.
Lakini vipi wasaidizi wameenda kusaidia kuuguza?
Mhm.
Kwa sababu kila msaidizi ana familia yake na maisha yake, si ndio?
Mm.
Leo kocha mkuu anaondoka, wasaidizi ambao alikuja nao pia anaondoka nao. Tafsiri yake kwamba wote watakuwa wanasaidiana kwenda kupeleka uji kwa mgonjwa. Ni kwamba kuna kufeli kwenye timu.
Mm.
Kama timu, makocha wengi ambao wameendelea wanapofika kwenye timu huwa wanakuwa na jopo lao.
Mhm.
Kwa mfano bwana Andrew anasema bwana, mimi ili niweze kufanya kazi hii nahitaji mtu fulani ili niweze kufanikiwa, si ndio?
Okay. Mm. Okay.
Bwana Edis, kwa maana Madam Edis pia naweza kusema bwana, mimi kwenye issue yangu ili niweze kufanikisha nahitaji mtu fulani.
Mm.
Kwao anakuja kama timu.
Mm.
Ndio makocha wengi wako hivyo, hasa kwenye yale mataifa ambayo yameendelea kisoka. Kwao anapokuja
Jamani, mjuzi ya madini mengi, lakini mwisho wa siku kwenye Sport Chamber, si ndio mtaalamu?
Yeah, ni kweli.
Labda kwa dakika moja tu, Simba ya misimu minne iliyopita na Simba hii, tatizo liko wapi kwa Simba ya sasa? Kwa dakika moja sana.
Tatizo ni kufeli kusajili wachezaji wazuri. Wamekuwa wakipata wachezaji ambao level yao ni ya level ya chini, hawezi kucompete kwenye kuchukua mataji.
Okay.
Kwa mfano Simba saizi imekuwa timu ambayo tunasema haina fear factor, haiogopeki.
Ndio.
Kuna timu ambazo ukienda kutana kutana na Yanga saizi mziki huu.
Moto unawaka.
Hakuna timu inatamani kutana na Yanga. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wake na timu kiujumla hapo kwenye level ya juu. Kwa anajua nikienda pale tu kuna mziki. Lakini saizi timu ambazo hazijacheza na Simba kwa asilimia kubwa wanatamani kutana na Simba. Kwa sababu gani?
Okay.
Timu ambayo inawezekana ukikutana lolote inaweza likatokea. Kwa hiyo tatizo lao kubwa kabisa ni kwenye management, lakini pia hasa kwa mtu ambaye anahusika na masuala ya transfer. Wamekuwa wakisajili wachezaji ambao ni ngumu kuweza kucompete.
Okay.
Unafikiri tatizo ni
Voice FM.